Unataka mtoto wako afike acheze mbali. Ni binti nyumbani, unamuona anapiga piga sufuria pale, anapiga piga nini vibakuli pale, unaona kuna mchezaji hapa. Sasa walikuwa hawapati majibu wazazi, mtoto wangu wa kike akiwa anapenda mpira nafanyeje? Inabidi nisubiri mpaka baadaye kamaliza ndo Yanga Princess JKT wamuone aanze kucheza. Na ukiangalia hata makocha ya national team sasa hivi wanapata kazi kubwa kufundisha mabinti zetu mpira wakiwa kwenye level ya kushindana. Kwa hiyo Yanga Soccer School inakwenda pia kumpa msaada mtoto wako wa kike hapo nyumbani. Mlete hapa katika umri huo mdogo, atafundishwa mpira. Akishafika miaka 15, miaka 15 kwa jopo la wataalamu hawa ambao tuko nao. Na hapo mwanzoni CEO aligusia habari kubwa kwamba miongoni mwa wageni waalikwa wa siku ya uzinduzi wa Yanga Soccer School ambayo itafanyika siku ya Jumamosi inshallah, Jumamosi hii inayokuja hapa, atakuja kutuelezea vizuri hapa mkurugenzi wa mashindano itafanyika wapi na taratibu zikoje kwa watu kwenda pale kupeleka watoto wao. Lakini mgeni mwalikwa ambaye tumemwalika na ambaye tunakwenda kufungua naye mahusiano ya kuliendeleza hili jambo ni Pitso Mosimane, kocha mkubwa zaidi barani Afrika, kocha ambaye kashafanya makubwa zaidi barani Afrika, kashafundisha vilabu vikubwa barani Afrika, kashatoa wachezaji wengi ambao wamekuwa wachezaji wakubwa barani Afrika. Na kama haitoshi, Pitso Mosimane yeye alitutangulia sisi, tayari anayo Pitso Soccer School kule South Africa na inafanya vizuri. Kwa hiyo tumemwalika kwanza kushiriki na sisi kwenye uzinduzi siku ya Jumamosi, lakini namba mbili ni kuchota pia na maarifa ambayo yuko nayo ambayo ameyatumia kusaidia kwa kiasi kikubwa maendeleo ya mchezo wa mpira miguu pale South Africa kuanzia kwenye level ya vijana. Kwa hiyo ni fursa kubwa kwa wazazi na walezi kuleta watoto wao Yanga Soccer School kujifunza mpira. Mimi binti yangu anaitwa Sharifa. Hii ni iwe anataka iwe hataki, mimi nitamchagulia ndoto, atajiunga Yanga Soccer School Sharifa. Na sasa hivi nitaanza kumuita Sharifa Pele. Nianze kumjaza sumu. Tamleta kwa sababu ni fursa ambayo ningetamani mimi, Mungu amenijalia binti kwanza. Sijui inakuwaga vipi na hii technically mtoto wa kwanza anaanzaga mwanamke. Sijui inakuwaga vipi. Tutakuwa mnanielewa wenzangu, lakini ndoto zangu ambazo nitamani mtoto wangu wa kiume angecheza mpira, kumbe sasa hivi dunia mtoto wangu wa kike anaweza kuzitimiza. Mimi kama baba nikawa nipo kwenye TV namuona Sharifa Kamwe anakitwanga pale. Very nice, na enjoy. Mzazi sasa hivi wa Aisha Masaka anajisikiaje? Mtoto wake yuko Brighton. Anacheza Brighton. Ligi ya wanawake Uingereza huko. Brighton. Na ukiangalia njia ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume kwenye kutoboa, kama ya kike imenyoka nyoka hivi kufika huko Ulaya haraka. Sharifa Kamwe atacheza ndiki na atakuja Yanga Soccer School. Na nyie wananchi wote watu wazima wote mna mwisho wa mwezi katika huduma mahala. Leteni watoto wenu Yanga Soccer School. Awe ni binti awe ni wa kiume, mleteni ajifunze mpira. Miaka 17 ambao wewe ungeanza kupambana naye umlipia ada mpaka shule amalize. Miaka 17 amekuja Yanga Soccer School, boli imo, anajisomesha, anamaliza na anakulea na wewe mzazi. Raha iliyoje hiyo. Unaanza kulelewa na mtoto wako miaka 17. Safi. Kupitia mpira, mpira ni ajira kubwa ambayo imesaidia vijana. Nicho nagusia Paul Matthew hapa. Lazima tupeleke mahaba kwa watoto na technically tuwaandae wawe vizuri. Kwa hiyo ni fursa kubwa ndugu zanguni ambao mnanisikiliza, na Yanga imefungua hii shule maalum kwa ajili ya kutoa elimu hii na wataalamu tumewaleta kutoka nje. Paul Matthew atawaleta hapa. Kwa hiyo sio tena sio shule, ni shule kweli ya football. Sasa nimkaribishe mkurugenzi wetu hapa wa mashindano aweze kutupa sasa taratibu.